Mungu anakutanaga nasi, jambo la kwanza, ili aweze kutubadilisha. Praise the Lord. The purpose to encounter. Na ndiposa unakuta ya kwamba anakutana na Joshua kwa sababu anataka kumbadilisha. Na tunapoangalia katika hali ya kubadilisha, Mungu anaweza badilisha moyo na anaweza kutana nawe ili akubadilishe mawazo. Praise the Lord. Anaweza kutana na mimi tila sio tu anibadilishe hata moyo, lakini hata sio anibadilishie maisha, lakini anaweza kutana nami ili abadilishe mawazo yangu. Kwa sababu wakati mwingine ukiangalia mtu kama Joshua, maybe alikuwa anashindwa, nawezaje, naweza fanya, naweza ingiaje Jericho? Kwa sababu ukiangalia katika mlango wa 6 inaongea vile Joshua alielekezwa ili apate kuingia Jericho. Lakini jambo la kwanza tu, Mungu anapokutana nasi anakutana atubadilishe mawazo. Praise the Lord. Kuna watu katika hii nyumba hawajiamini, hawajikubali, na shida ni mawazo. Praise the Lord. Kwa wakati mwingine unaweza pitia katika kipindi kikubwa kigumu, na ni kama vile huwa tunaambiwa kuhusu kuku. Kuku ukimfuga muda mrefu, praise the Lord, alafu uifugue, unaweza kuta ikikaa pale ilipokuwa inakaa ikifikiria imefungwa, kwa sababu ilizoea. So kuna maisha tumezoea, na hiyo ndio inayofanya Mungu akutane pamoja nasi, atubadilishe mawazo.